Na point moja alisema, nikaiandika, akasema kwamba once you lose spiritual power, you lose your physical power. Mlisikia? Once you lose spiritual power, unapopoteza nguvu ya kiroho, umepoteza nguvu ya kimwili. Je, ni lipi la kuanza kushughulika nalo? Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Maombi. Prayer. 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 Naenda kukwambia vitu vichache hapa katika eneo hili la maombi, na Mungu atakuwa anatusaidia. Jesus. Karibu nikwambie pointi moja ambayo nzuri sana ambayo itakusaidia pia katika eneo hilo. Kuna point imeandika kwamba taitafsiri by the way. The real power and strength in any aspect of life is built in a sacred place when no one is watching. Nguvu halisi katika maisha inatengenezwa sirini ambapo wakati mwingine watu hawakuoni. Haleluya. Very important. Nguvu halisi inatengenezwa sirini. Usisubiri watu wakupigie makofi ukiwa unaomba. Don't wait. Usisubiri watu wakuone ukiwa katika ratiba zako za kumtafuta Mungu. No. Lakini kuna mahali unajua kabisa kwamba ninatakiwa kumwomba Mungu. Ninatakiwa kumwomba Mungu. Unaingia huko ndani, unajipiga masaka sana, unaomba, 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 unaomba. Biblia inasema kwamba ombeni bila kufanyaje? Bila kukoma. Maisha ya Kristo is a prayer life. The life of Christian, the prayer life. Kama wewe ni Mkristo, you not pray. You are not a Christian. Kama wewe ni Mkristo alafu huombi, wewe sio Mkristo. Ah, sikiliza. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa Mungu, lakini alikuwa anaomba. Ili power, Mungu halisi inatengenezwa mahali siri ambapo no one is watching. Watu wengi usisubiri mtu kupiga makofi. Hapana. Tengeneza misuli ya kiroho, tengeneza uweza wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tengeneza uweza wa kiroho, tengeneza uwezo wa kiroho ili Mungu akutumie katika viwango vikubwa. Mungu akutumie katika dimension ambazo sio za kawaida. Kuna vitu vingi, nisikilize vizuri, kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anayataka yatokee katika maisha yako, lakini anapoangalia bado wewe ni dhaifu kuyabeba, bado wewe ni nini? Ni dhaifu. Wagalatia 4:1 anasema kwamba mrithi awapo mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa, ijapokuwa ni bwana wa yote. Hey, listen. Mrithi awapo mtoto hana tofauti. Mungu hawezi kukuamini. Ni kweli wewe ni mrithi wa ahadi ambazo Mungu amezisema katika Efeso pale, Efeso na moja moja tatu moja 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 pale, I don't know, 1:3. Anasema kwamba tumebarikiwa katika baraka zote za roho katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana zipo baraka ambazo Mungu tayari amekwisha kukubarikia, lakini Mungu hawezi kukuamini na baraka hizo kama bado hujakuwa, kama bado hujabeba, hujatengeneza uwezo wa kubeba vile vitu ambavyo Mungu anavihitaji. Mrithi awapo mtoto ana tofauti na mtumwa. Hey, kuwa, develop, kuwa, anza kukua kiroho. Focus on spiritual growth. Pambana na ukuaji wako wa kiroho. Achana na habari nyingine. Focus on your spiritual growth. Mtu mmoja hapa anafundisha mahali fulani, akisema kwamba watu wengi tunahangaika kuiacha dhambi. Dhambi huwezi kuiacha, lakini hiyo energy unayotumia kuiacha dhambi, iwekeze hiyo energy kwenye ukuaji wako wa kiroho. Maana utakapokuwa unaingiza kitu, unafanya kitu kinaitwa replacement. Unaanza kuingiza, umeacha kitu fulani, unaanza kuingiza kitu kipya. Wewe unasema kwamba sitaki kuacha, sitaki maisha fulani, sitaki kuyaishi maisha namna fulani, alafu hakuna kitu kingine cha ziada ambacho unakifanya bali na maisha. Never. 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 Mwili siku zote unapingana na roho. Paulo anasema I subdue my body. Anaweka chini, anautisha mwili. Kuna mahali unautisha, Mwili una tamaa, una mambo mbalimbali, una matamanio mbalimbali ambayo yanaweza yakafanyika kama barrier, kama kizuizi cha wewe kutofikia. Nafikiri nitasema it's okay, ambayo anaweza kufikia katika level fulani ambazo Mungu amekusudia. Wakati nikiwa utaunganisha, utajua tu mwenyewe, utapata vizuri hapa kwenye part ya prayer and purity, usafi.